Kisofa.
Prophet IPM, heshima yako kaka.
Yes. Nashukuru sana.
Mimi ni furaha yangu leo kuwa na wewe hapa.
Nashukuru sana, hata mimi pia nimefurahi.
Mimi nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Nafurahia yale ambayo unayazungumza.
Ndio.
Ubarikiwe kaka.
Nashukuru sana.
Mimi binafsi natamani kufahamu kutoka kwako. Kwa nini IPM? Jina lako halisi ni nani? Wewe ni mzawa wa wapi? Ni mtoto wangapi katika watoto wangapi kwenye familia yenu? Vitu kama hivyo, tuanzie kwenye jina.
Okay. Nafikiri IPM ni kifupi tu cha yani nimefupisha ni jina langu.
Ndio. Ndio.
Jina langu naitwa Isaac Paul Mahmud.
Ndio.
Kwa ile I ni Isaac, ile P ni Paulo, alafu ile M ni Mahmud.
Ndio.
Na hii pia nafikiri niliamua kuifanya hivyo kutokana na kwamba kama kupunguza maswali hivi. Unajua watu wakiona huyu ni mchungaji alafu wanaona Mahmudu, kwa hiyo yanaibuka maswali. Sasa ili mimi nilikuwa nakwepa maswali. Kwa hiyo kwenye kukwepa maswali nikaona ni bora niifupishe hiyo iitwe tu hivyo IPM.
IPM.
Yes.
Nataka maoni yako Prophet. Ni kweli unaweza kuwa tajiri kupitia maji ya upako?
Unajua ili kuweza kuwa tajiri kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili uweze kuwa tajiri.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza, ili mtu aweze kuwa tajiri ni lazima awe na akili timamu.
Ndio.
Yaani sio tu akili bali akili timamu.
Timamu.
Cha pili, ili mtu aweze kuwa tajiri ni lazima awe na bahati. Tunasema nyota. Lazima awe na nyota.
Nyota, yes.
Cha tatu, ili mtu aweze kuwa tajiri ni lazima awe na kitu cha kufanya. Yaani una kitu gani cha kufanya ili uweze kuwa tajiri. Sasa kuwa tajiri kwa sababu ya maji ya upako, utajiri ni process. Utajiri ni process. Kutumia maji ya upako mtu aweze kuwa tajiri, mi siamini katika hilo. Kwa sababu ni kweli watu wanafanya kazi kwa bidii, si ndio? Katika vile vitu vyenye ili uweze kuwa tajiri lazima uwe na akili timamu, si ndio? Lazima uwe na nini kingine?
Nyota.
Lazima uwe na nyota, yani bahati. Cha tatu, lazima uwe na kitu cha kufanya. Na cha nne, lazima uwe na bidii. Yani sio tu una kitu cha kufanya bali uwe na bidii.
Bidii.
Unaona? Sasa tunapokuja kusema maji ya upako peke yake yanaweza kukufanya ukawa tajiri, basi Wakristo wote wangekuwa matajiri.
Tajiri.
Na of course ukiongea kitu kama hiki, mtu anakuchallenge kwamba mbona sisi tunatumia. Hebu wewe ndugu mtangazaji, nitafutie mtu yoyote mmoja tu ambaye ameshawahi kuwa tajiri kwa maji ya upako. Akija kusimama kanambia IPM mimi nimekuwa tajiri kwa maji ya upako, basi mimi naacha uchungaji. Nakuwa tu nashinda nyumbani tu, au nije kwa majizo hapa niombe kazi hata kufagia nje. Mtu huyu mmoja, yani mtu mmoja ambaye anasema mimi nimekuwa tajiri kwa maji ya upako. Ya, maji ya upako hatukemei au atuyadharau, si ndio? Maji ya upako ni kwa vitu vidogo vidogo. Leo si tumbo linakuuma, mtumishi wa Mungu anaweza kufanyaje? Akayaombea yale maji, ukampa mtu akafanyaje? Akanywa, tumbo lika, kichwa kinamuuma, si ndio? Ehe, vitu vidogo vidogo yani, lakini si kusema kwamba eti kupitia tu maji ya upako basi uweze kuwa tajiri. Hiyo kitu haiwezekani.
Prophet, kuna watu nafikiri hawadeserve upendo ambao wanapatiwa. Yaani unakuta kijana anampenda msichana lakini ule upendo hautoshelezi. Unanielewa? Kipi wanatakiwa kuzingatia wakati wanaanzisha haya mahusiano?
Nafikiri kwanza tunatakiwa tuelewe kitu kimoja kwamba mfumo wa mahusiano umebadilika siku hizi, sio kama zamani. Unajua zamani mfumo ulikuwa ni kwamba watu walikuwa wanapendana, wazazi wetu walikuwa wanawapenda, baba alikuwa anampenda mama, mama anampenda baba, si kwa sababu ya vitu, ni upendo kabisa, yani kwamba mnaona mko tisa nyumbani, yani mko tisa, mnakula, unatengwa ugali hapo, mnakula wote, mna furaha, mama kule naye yuko na baba, wanakula wanafurahi, na ndoa zinadumu. Tumekuwa na wazazi wetu hawakuwa mabilionea, si ndio? Baba hakuwa bilionea, mama hakuwa bilionea, lakini ndoa ilidumu na watu wakaishi. Lakini leo mambo yamebadilika.
Yani mtoto wa kike unampiga voko tu, unaona bwana nimekuelewa. Yani ukifika tu nyumbani unasikia anakurushia cover la simu ya 15.
Mm.
Anakwambia baby umeiona hiyo? Umeona bwana, nimeiona, unasemaje? Yani ndo anakwambia kwamba amka sasa.
Mm.
Unaona, kwa hiyo mapenzi au mahusiano au nini kijana angalie. Shida ni kwamba vijana wengi sasa hawataki kupata kitu kizuri. Wanataka mihemuko. Unaona bwana. Wanawake wapo tu wazuri ambao wana misingi ya kidini, kwa sababu ili mwanamke umpate mzuri lazima awe na misingi ya kidini, lazima awe na malezi ya wazazi. Unaona bwana, lazima awe na hofu na Mwenyezi Mungu, vitu kama hivyo. Sasa tunakutana Facebook, tunatongozana Facebook, tunafanya mapenzi Facebook, tunaachana Facebook. Sasa huwezi ukategemea mahusiano kama haya yanaweza yakadumu. Kwa hiyo viko vitu vingi sana ambavyo vinafanya vijana waangukie pua, ni kutokana na pupa. Pia inasababisha kumuona msichana kwamba huyu msichana bwana 1 2 3 nikiwa naye, wengine wanakuwa na target.
Pupa. Mm. Mm.
Sasa shida inapokuja zaidi ni kwamba unakuwa unashindwa kuelewa huyu mtu kamfuata huyu mtu kwa kipi, anampenda kweli au ana target kwake? Kwa sababu wako vijana wanataka kulelewa leo, unafahamu?
Mm.
Kama labda msichana kwao wako vizuri, ana magari mazuri, ana kazi nzuri, anataka kuwa naye ili amsupport yeye.
Mm.
Sasa hapo inakuwa changamoto.
Prophet bwana, sisi vijana huwa tunaona mabinti wazuri makanisani huko, unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Kuna muda tunawaita zile za kijana zile, unanielewa?
Mm. Mm.
Wanakuwa kama hawatusikii.
Mm.
Sasa nataka nijue kutoka kwako wewe Prophet, ndio ambao mnawafundisha, ndio mafundisho ambayo mnawapa huko kanisani?
Mm. Nafikiri hilo swali ulilouliza ni watu wengi sana wameniuliza hilo swali, na nafikiri huu ni wakati mzuri sana wa kuweza kuwaeleza mabinti popote pale walipo, waache maringo, waache mbwembwe, watazeeka.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hakuna mtumishi wa Mungu yeyote ambaye anafurahishwa kuona kwamba mabinti wapo kanisani alafu hawaolewi, si ndio? Sisi tunatamani kuona mabinti wanafunga ndoa, wanakuwa na waume zao, lakini maringo yamekuwa ni mengi sana. Sasa mimi ninavyofahamu, kila mtu ana wake. Wewe unapoitwa, kwanza kitendo cha kuitwa alafu ukajifanya usikii, unaendelea tu, hiyo tayari ni dhambi, kwa sababu umesikia alafu umekaidi.
Mm. Mm.
Lakini usikatae wito. Huwezi ukajua mume wako atatoka wapi.
Sikatai wito.
Huyo unayemuona labda muhuni, unayemuona hafai, kumbe ndo Mungu amekupangia.
Mm. Mm.
Hasa wewe unajuaje? Kwa nafikiri huu ni wakati mzuri pia, au nitoe wito wangu kwa mabinti wote wa kilokole, waache mbwembwe.
Mm. Mm.
Ukiambiwa toa namba, toa namba. Toa namba, taja hadi jina la baba yako mzazi, taja hadi kijiji ulichozaliwa na shule ya msingi na mwalimu wako wa hesabu. Toa namba.
Hiyo itasaidia kwa namna fulani.
Itasaidia kwa sababu angalia kwenye Uislamu.
Mm.
Kule kwenye Uislamu mtu anafunga ndoa kwa msaafu.
Mm.
Kuna hapo hiyo, kuna mambo mengi hapo, najaribu tu kuyabana kwa sababu ya muda.
Mm. Mm.
Kule kwenye Uislamu msaafu mtu anatoa mahali nini?
Mm.
Msaafu.
Masafa.
Kwenye Uislamu 300,000 unaweza ukafunga ndoa.
Mm.
Huku mambo ni mengi. Sasa hapo pia na wazazi pia wanafanyaje? Wanachangia.
Mm.
Unampenda binti, unamwambia mimi nimekuelewa, nimekukubali, naomba tuwe pamoja, anakubali.
Mm.
Akienda kwa wazazi, wazazi wanafanyaje? Wanasema huyo kijana, hebu tuambie anafanya kazi gani?
Mm.
Ah, bwana anakamua miwa. Unasemaje?
Mm.
Kwa mzazi anatia ugumu wa binti yake kufanyaje? Kutolewa, kwa sababu kijana hana maisha.
Tunapo Prophet tunapo
Ndo wanazeeka sasa, acha wazeeke sasa, ndo wanahama kanisa hili kanisa hili ili waolewe sasa. Wakishazeeka wanaanza kuhangaika.
tuna Prophet hapo, mimi natamani utoe somo hapo kwa wazazi.
Mm, mm,
Unakuta unataka kumuoa mtoto wake, unanielewa?
mm,
Unataka kufanya nusu ya dini, lakini wanakuwa wanauliza, huyu anafanya kazi gani?
mm,
DJ, DJ sio kweli.
mm, mm,
Huyo dereva. Wanataka watu ambao wana status fulani.
mm, mm.
Naomba uzungumze na wazazi, Prophet.
Mimi nafikiri tu wazazi acheni tamaa. Wazazi acheni tamaa, otherwise hao watoto watawadodea nyumbani. Na tumeona mifano.
Mm.
Kuna binti mmoja miaka 9 iliyopita Masaki pale.
Mm.
Alikuja tukaonana naye, nikamwangalia, akanielezea, mimi mtumishi wa Mungu na changamoto ya mahusiano nini. Nikamwambia lakini wewe hakuna mwanaume ulimkataa wewe?
Mm.
Hakuna mwanaume ashaye kukupenda wewe ukamkataa? Akanambia kuna the guy. Nikamwambia ongea Kiswahili tu.
You did the guy.
Ongea tu Kiswahili. Ah, unajua kuna kijana fulani hivi baba, lakini sasa maisha yake nini. Nikamwambia unaona sasa, kwa kumbe kuna kijana alimpenda, lakini yeye kwa sababu wa Masaki Akamkataa kijana kwa sababu kijana hana maisha.
Mm.
Leo kijana naye anamfanyaje? Ana maisha yake, ana mke wake, wanasonga mbele. Yeye kadoda na masaki yake na mavieti yake yuko pale kadoda mpaka leo. Anahangaika tu kwa wachungaji huku huku aombewe apate mume. Hakuna. Kwa hiyo wazazi, acheni tamaa, acheni kuzuia, acheni kuwafanya vijana kuwaingilia katika mahusiano, kitu ambacho sio kizuri sana, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuanza pamoja. Vijana hawa wanaanza pamoja, na hata wewe mwenyewe leo unataka mtoto wako aolewe na bilionea, hata wewe tukikufuatilia huko nyuma na mme wako ambaye ni baba, ndo baba huyo binti, mlitoka katika maisha ya kimaskini tu mkapambana, leo mmesimama. Kwa nini unataka mtoto wako aolewe na tajiri kama wewe mme wako alikuoa ukiwa bado masikini? Kwa hiyo wazazi, acheni tamaa ya kulazimisha watoto wenu wa kike waolewe na watu wenye fedha, kwa sababu hao mnaowakataa leo, kesho ndo watakuja kuwa na makampuni makubwa, watakuja kuwa mabilionea, alafu mtabaki mnawaangalia kwa mbali kwa sababu mliwakataa. Kwa sababu Mungu anawainua watu ambao hawana sura wala taswira kwa jamii, anavipa nguvu vitu vidhaifu.
Prophet, asante kwa kuendelea kutupa madini.
Ndio.
Tunakushukuru pia.
Asante sana.
Lakini Prophet, tukibaki hapo hapo, nataka uzungumze kwa uchache sana. Kuna hii tabia hii dada zetu wanayo. Unasikia mimi nataka anampangilia mwanaume ambaye anamtaka, anamuumba yeye sasa. Nataka awe na six pack. Nataka awe na panki fulani kama la Masanja. Unaelewa? Nataka yani awe mrefu kidogo, asiwe mfupi sana. Hii Prophet unaweza kusema nini?
Nafikiri ni kuna mtazamo tu ambao wanao na ushamba ambao umewavaa wanawake wengi sana. Kwa mfano umeoa?
Mimi sijaoa.
Sasa angalia kijana handsome kama wewe bado hujaoa. Yatakuwa ndo hayo hayo matatizo ambayo wanawake wanakuwa na, wanawake wanachagua sana.
Ndio.
Alafu hii inapelekea kikubwa kwa mwanaume la kwanza kuwa na akili timamu, si ndio? La pili kuwa na moto. Yaani unaweza kupeleka moto. Sema moto.
Moto.
Moto. Ehe. Lazima yani ili uwe mwanaume lazima uwe na uwezo wa kupeleka moto. Yaani moto unawashwa moto. Naelewa vizuri? Maandiko anasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Adamu alipokuwa amefanyiwa operation na Mungu, baada ya kuwa operation imekwisha, maandiko yanasema Mungu aliweka pumzi kwa mwanadamu ambaye aliweka kwa Adam, Adam akalala usingizi. Alipoamka, yani operation ilipokuwa imekwisha, Mungu alitoa ubavu kwa Adam akautengeneza mwanamke. Kwa mwanamke ametengenezwa kutokea kwa mwanaume. Kwa hiyo Mungu akamtengeneza mwanamke. Alipoamka Adam akakutana na mwanamke. Adam akasema, wewe ni mke wangu, wewe ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu, wewe ni mwanamke. Kwa hiyo decision anaifanya nani? Anaifanya mwanaume. Kwa hiyo mwanamke anayemkataa mwanaume kwa sababu ya six pack, kwa sababu sijui ya hivi, kwa sababu hivyo vitu vyote anavyovitafuta vinawezekana, si ndio bwana? Mkiamua kuvifanya vinawezekana. Kama mtu anataka six pack, kwani six pack inafanyaje? Unaweza ukawa na six pack alafu hamna kitu ndani. Kwani six pack inaleta chakula?
Hapana.
Six pack haijengi nyumba. Tunao watu vijana wengi tu wana six pack, si ndio? Wanalala chini, hawana chochote, si ndio? Kwa hiyo ni kuamua tu kufanya. Hata mimi mwenyewe nikiamua kuwa na six pack, nipe tu miezi miwili hapa, si ndio? Ndajitesa jibu ndakuwa na six pack, si ndio? Lakini je, mzigo upo? Unakuta kuna mwanamke anasema mimi sitaki mwanaume mfupi, na hawa ni wengi kweli, unaona? Ndio wanateseka sasa hivi, wana miaka 40, miaka 60, wa kuoa hakuna. Kisha alimkataa mshikaji mfupi. Zakayo alikuwa mfupi. Zakayo wa Biblia alikuwa mfupi mpaka Yesu akaamua kwenda nyumbani kwake. Yesu akwenda nyumbani kwake kwa Zakayo kwa sababu Zakayo anamjua Mungu. Zakayo alikuwa mtoza ushuru, mtu wa TRA. Wewe unajua watu wa TRA wewe.
Kibunda.
Sasa fedha mzigo. Mwenyewe Yesu chui akasema siingii kwa IPM, naingia kwa Zakayo. Unafahamu sana na mzigo. Akaingia kwa Zakayo. Alipoingia kwa Zakayo alikuwa mfupi ule jamaa balaa. Alipofika pale akachukua fedha akawapa, akasema nusu ya utajiri wangu nitawapa masikini. Kwa nini? Kwa hiyo watu unakuta wanawake wengi wanashindwa kupata ndoa, wanawake wengi wanashindwa kuenjoy mapenzi kwa sababu eti mimi sitaki na hii imetesa wanawake wengi sana duniani. Kila mwanamke anakuambia sitaki mwanaume mfupi. Wewe unataka ufupi, unataka moto. Wewe kama unataka mapenzi tu, upewe mapenzi nala vizuri, muishi vizuri kwa amani, mzae watoto, maisha yaendelee.
Endelee.
Kwa sababu ufupi sio kilema. Ufupi sio dhaifu, ni aina ya Mungu aliyoitengeneza kwamba huyu size yake ni hii, huyu size yake ni hii. Unaweza ukamtaka mrefu alafu hawezi chochote, inakusaidia nini?
Hakuna mwanaume asiyeweza kufiti kwa mwanamke yoyote duniani, hayupo. Yaani hakuna mwanaume asiyeweza kufiti kwa mwanamke yoyote duniani, hata awe mrefu vipi, kwa sababu kipimo cha mwanadamu kinatokea nusu kwenda juu, sio kutoka hapa chini kwenda chini. Kwa hiyo mwanamke hata awe mrefu vipi na mwanaume hata awe mfupi vipi, na hapo hatutafuti kimo cha mwili, tunatafuta kimo cha mapenzi, na hakuna kimo cha mapenzi kilichopungua. Moto utaenda vile vile na raha itakuwa vile vile. Kwa hiyo nawashauri tu wanawake wasiwakatae wanaume wafupi, wasiwaignore wanaume wafupi. Sio mwanaume huyu ana six pack, sijui ana hivi, huyu ana kitu, huyu na kikubwa mko sawa. Wanaume wote wako sawa kwa wanawake wote.
Prophet, ni kweli mwanaume kumlaumu mwanamke haoni gari, haoni majumba ni dhambi?
Hapana, sio dhambi, kwa sababu anayetoa ni Mungu. Mungu ndo anayetoa. Unajua kuna wanaume wapambanaji sana. Kupata ni haki kupata kwa kila mtu, lakini kila mtu ana wakati wake wa kupata. Naelewa vizuri. Leo tupo katika studio nzuri kama hii, si ndio? Ya EATV, si ndio?
TVE.
TVE, si ndio? Lakini ukiuliza misingi, si ndio, ya huyu mtu ambaye amefanya kitu kama hiki ambako mpaka leo tumepita hapa, ukikaa naye chini ukamwambia bwana, hebu nisimulie umetoka wapi, umepitia nini, unaweza ukajiona mjinga, unajua, au ukajiona bado umelala, au ukaacha kujihukumu. Mtu mpaka unafika sehemu unafanya kitu cha maana kinaonekana duniani kote. Umeacha kazi, umefanya kazi, lakini umepambana sana, umelaumiwa sana, umetukanwa sana, lakini mwisho wa siku unafika. Kwa hiyo kigezo cha ni mwanamke tu asiyejitambua. Mwanamke anayejitambua siku zote, mwanamke yeyote duniani anaamini mwanaume yeyote yupo kwa ajili ya kufanikiwa. Ndio maana mwanamke anaweza akakaa na wewe hata miaka 10 hauna kitu chochote akakuvumilia ndani, anakuwa na kusoma, si ndio? Yale maono ambayo anayo huyu mwanaume anaweza akatimia. Ikifika miaka 10 sasa haoni chochote, ndo pale unaona mwanamke anafanyaje? Anaanza ku give up, anasema bwana, mimi kwa kweli nataka niondoke nyumbani, mimi sikuelewi na nini, kwa sababu zile ndoto unapokutana naye mwanamke, si unamweleza bwana, mimi nataka siku moja nifanye hivi, si ndio? Nataka kuja kuwa na kiwanda, nataka kuja kuwa na shamba, nije kuwa na shule, nifungue kampuni, nifungue TV. Kwa yale maono unayompa mwanamke ni mtu wa kuamini, anayaamini maono yako yote. Kwa anapokaa na wewe anakaa anaangalia day by day jinsi siku zinavyozidi kwenda, je, kuna kitu chochote kinatokea? Anapoona hakitokei ndo baadhi yao wanafanyaje? Wana give up. Lakini kurupuka na kuwa na mwanamke ambaye anakuwa na tamaa ya vitu na anajua kabisa mtu wangu bado maono yake hajatimia, hapo sasa inategemea na akili ya mwanamke uliye naye.
Prophet, katika miaka ya hivi karibuni, miaka ya hivi sasa naweza nikasema kumekuwa na tatizo la nguvu za kiume. Nafikiri hata kanisani kwako pia unakutana na hiyo changamoto. Watu wanakuja kuombea wanataka nguvu za kiume. Tunaona ma Instagram watu wanauza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Unafikiri shida iko wapi, Prophet?
Nafikiri shida iliyopo hapo, ukiangalia miaka ya nyuma tatizo lilikuwa liko dogo, sasa hivi tatizo limekuwa ni kubwa. Lakini miaka hii ya nyuma watu walikuwa naishi kwa mfumo wa kufanya kazi. Yani uvivu ulikuwa ni mchache, ambao walikuwa sio wavivu, ambao sio wavivu ni wengi, wavivu walikuwa ni wachache. Dunia ya leo ambao wanataka kufanya kazi ni wachache, wavivu ni wengi. Ndio maana unakuta vijana wengi wamejazana katika sehemu za kubeti nini, sio hiyo? Ukute wanawake mle unakuta vijana ndio wamejaa, unajua zile wanatafuta shortcut. Katika maisha hakuna shortcut. Lazima umwagike jasho ili uweze kufanikiwa, uweze kuenjoy. Kwa hiyo nguvu za kiume zinapungua kwa sababu ya fedha tu. Brother, ukiwa na fedha huwezi kuishiwa nguvu za kiume. Kwa sababu akili yako ita relax, na leo mahitaji ambayo utakuwa unataka kuyafanya kwa mwanamke uliye naye utamtimizia tu. Kwa nini nguvu za kiume zikimbie? Kwa hiyo kutofanya kazi yaani usipofanya kazi, si imesema usipofanya kazi utafanyaje? Utakufa, si ndio? Usipofanya kazi utadhalilika. Usipokuwa na kazi utatukanwa, si ndio? Hasa nguvu za kiume zitakujaje? Upo kwenye nyumba ya wazazi, let's say huna kazi, umekaa tu nyumbani, hakuna cha kufanya, si ndio? Mwanamke yuko pale anahitaji mahitaji, labda una mtoto na nini wako pale, huwezi kuwahudumia. Unaona bwana, afu ukiangalia wanaume wenzio wanahudumia familia zao, wanafanya hivi na hivi, itapelekea nini? Itapelekea tu nguvu za kiume kuweza kuisha. Kwa hiyo Vijana wapige kazi, wawe na mzigo, wawe na fedha.
Kabisa.
Ukiwa na fedha tu, nguvu za kiume, huwezi kuishiwa nguvu za kiume.
Pesa ndo nguvu za kiume.
Pesa ndio nguvu za kiume, na nguvu za kiume ziko ndani ya pesa, na hiyo pesa ndio nguvu za kiume. Kwa hiyo zinatakiwa zikae kwa mwanaume ili awe na nguvu za kiume.
Prophet, ili swali langu la mwisho kwako. Nataka nijue kwako hii imekaaje. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanaweza kawa kwa namna fulani wanahitaji kondoo ambao wanaenda makanisani. Hii imekaaje mchungaji?
Kivipi hapa? Hebu fafanua kidogo hapo tuelewe.
Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu, wachungaji namaanisha, wanahitaji kulala kimapenzi na kondoo wao ambao wanaenda makanisani. Hii imekaaje?
Hii imekaa kinabii. Imekaa kinabii kwa maana vitabu vya Mungu vilishasema siku za mwisho uasi utaongezeka. Unaelewa vizuri? Huo uasi utaongezeka kwenye kila area. Unaelewa vizuri? Watu watakuwa binafsi, watu watajipenda wao wenyewe, upendo utapoa. Maandiko yanasema upendo utapoa. Unaona bwana, roho ya chura itaingia ndani ya mwanamke. Yaani roho ya chura ni roho ya zinaa. Kule kwenye Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, si ndio? Wala takurabu zinaa, si ndio? Wala msiikaribie, wala msiisogelee zinaa.
Sina.
Lakini leo zinaa imekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni maandiko yalishatabiri kwamba hizi siku za mwisho haya uasi utaongezeka. Kwa hiyo sio jambo jipya, ni jambo ambalo tayari lilikwisha kutabiriwa. Yeah.
Prophet, nikushukuru kwa muda wako. Asante kwa kuja. Najua ulikuwa una ratiba nyingi, lakini ukaona uje kwangu.
Ndio.
Umeniheshimisha.
Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Lakini pia sisi Wanyamwezi, vijana wa sasa, tunapendeza kwa sharobaro wa Instagram.
Oh.
Yuko zake Magomeni na Sinza pale, ana maduka mawili.
Itabidi niende na mimi bwana kwa bwana Sharobaro
Inabidi pale Prophet upite pale uweke vitu.
Sharobaro nakuja bwana hapo ili na wewe uweze niweze kutupia kwake bwana.
Uwe Mnyamwezi.
Niwe Mnyamwezi kabisa.
Lakini pia miguu hii ambayo sisi tunavaa viatu, patikana Kariakoo kwa fundi miguu.
Ndio. Okay.
Kwa Prophet anaweza akapita pia naye pale Kariakoo ukao.
Huwa na ibada za vijana. Kwa hiyo nikiwa na ibada za vijana sitaki kuona nimevaa suti. Nitakuwa ninapiga vitu kama hivi ninavyopiga hivi.
Unaenda unaokota pale fresh kabisa.
Safi kabisa, nashukuru sana.
Shukrani sana Prophet.
Asante sana bros.
Barikiwa kaka.
Shukrani.
Kisofa